Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia, najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa, biki naumia, timbwili timbwili uchawi mwingi.
Unanishtua mama.
Koma wewe. Malaya gani unakuwa muoga? Sijawahi kuona malaya muoga. Haya, ulikuwa umekipeleka wapi?
Nilikuwa kwa Danyalesu.
Nilikuwa kwa Danyalesu. Kwa Nyalesu hadi sasa hivi usiku. Kwanza hapo ulipo unaonekana ulilazwa chini. Unanuka tu hapo jasho la mwanaume. Toka ukaenda kaoge.
Ah, oh, ah. Mawazo yashanizuzua, iliyofanya wala sikutambua. Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia, najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa, biki naumia, timbwili timbwili uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana. Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki ni mikiki mikiki.
Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki ni mikiki mikiki.
Alafu nimekumbuka Mbiki, leo ndio mwanaume wa maisha yako anakuja, mwanaume wa ndoto zako. Hivyo basi fanya upesi hapa tuchote maji tuwai nyumbani. Tunapofika tu uwahi kufagia uwanja. Wageni wanapofika inatakiwa uwe ndani, na mimi dada yako niende shambani leo. Kwa hiyo tuwahi hapa, usichelewe.
Dada, kuhusu ndoa?
Chota maji tuwahi nyumbani.
Ah, oh, ah. Mawazo yashanizuzua, iliyofanya wala sikutambua. Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia, najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa, biki naumia, timbwili timbwili uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana. Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki ni mikiki mikiki.
Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki ni mikiki mikiki.
Mbiki rafiki yangu, mbona sikuelewi elewi? Yaani leo hauko sawa kabisa. Una shida gani?
Sijapenda. Mbiki amepatwa na ugeni ambao hakuutarajia, na ugeni huo ni wa kutaka kufunga ndoa na Mbiki, lakini Mbiki hahitaji kuolewa, na ndio sababu ya Mbiki kuwa katika hali kama hiyo.
Yaani nakosa amani kabisa, kwani ukisikia umekumbuka mtu usiyemjua ndio hii sasa.
Wewe unamwaga maji yangu hujayaona au?
Samahani, sijafanikiwa kuyaona.
Samahani hujayaona, kwani wewe kipofu?
Hapana.
Hivi unajua tunapata kazi gani kwenda kuyachota kule?
Na ndio maana nimetanguliza samahani. Sijafanikiwa kuyaona. Mimi naitwa Kipingo. Sijajua unaitwa nani.
Sijapenda.
Dada, naomba unisaidie kuomba samahani kwa rafiki yenu. Naona nimeomba samahani lakini bado ana kinyongo moyoni mwake.
Hapo kuna kutokuelewana. Wewe umeomba msamaha, inaonyesha kuwa hajakubali msamaha wako. Wewe sema sijapenda, hiyo ndio jina lake. Mimi naitwa Mbiki. Hapa naitwa Somoe. Sisi ni marafiki.
Eh, naitwa Somoe, kifupi unaweza kaniita hata So.
Nashukuru, nimefurahi kuwafahamu. Pia
Na sisi tumefurahi kukufahamu.
Mimi ni mgeni hapa kijijini. Mimi ni mgeni katika hiki kijiji na nimetokea mjini. Dhumuni la kuja hapa kijijini ni kumtafuta Mzee Semboga. Nadhani mtakuwa mnamfahamu.
Mzee Semboga hapa kijijini wapo wengi sana, hatujajua unamuulizia Mzee Semboga yupi.
Ni yule anayejihusisha na masuala ya mila na tamaduni, yaani namaanisha mganga mganga.
Ah, Mzee Semboga huyo hapo. Tunaweza tukaongozana, kwani hatukai naye mbali.
Nitafurahi nikifika.
Kwani kaka eti umeoa?
We nao mwenzio tukuulizia njia, we kaka nao hujaoa, mambo ya kuoa na
kuhusu, nimekuuliza wewe. Wewe naye ya kuhusu, nimemuuliza huyo kaka kimeweki kielele tu.
Ushangingi tu
mwenyewe. Kwani wewe umeolewa hapo ulipo? Hilo.
Timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana. Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki ni mikiki mikiki.
Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki ni mikiki mikiki.
Ah, niona ama kweli uchawi upo eh. Yaani mkaka handsome kama wewe unatembea na watu kama hao, yaani wadada weusi kwanza wabaya. Mungu wangu, ama kweli hapo uchawi umetendeka kweli. Oh, uchawi kama hiki kiasi na miwanja yake kama kichawi.
Tabu, naomba unikome.
Ehe, hivyo kaka hujaniona? Hebu niangalie kwanza mimi nilivyo, hebu niangalie nilivyo mweupe. Eti hujaniona mimi mwenyewe mimi mweupe. Kwanza huwezi kunifananisha na vitu kama hivi. Vishamba vishamba vya mtaani. Na unanishangaa shangaa nini, unijui au? Usiniangalie angalie ovyo, unijui au?
Tabu Tabu, naomba tuheshimiane. Usitake kujua upande wangu wa pili.
Tuheshimiane nini? Sikuogopi, utanifanyaje? Utanifanyaje? Sikuogopi, nakwambia hapa mtaani unitishi. Kwanza mnitishi wote, mnitishi. Siwaogopi upo.
Una bahati tu vile tuna mgeni.
Ila kaka usijali, nitakutafuta baadaye.
Timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana. Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki.
Usijali, huyo binti ni mkorofi sana hapa kijijini kwetu, kwa hiyo hivyo ndivyo alivyo.
Iliyofanya wala sikutambua, upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia, najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa, biki naumia, timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana. Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki ni mikiki mikiki.
Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki ni mikiki mikiki.
Sisi wakija dada yule Mpemba, mi nataka utayaweza masharti, nitayaweza. Mpemba uko wapi? Kijana huyu hapa.
Kampelekeshe pelekeshe muone huyu uko sawa.
Basi yeye mtu yote mnakaribisha, bado tunapokea wasanii na tuna muda wa uangalizo pia. Tunapokupokea labda usifikiri tumekupokea tunakuingiza location, lakini pia unakuwa mtegoni, je, uko sahihi? Tunaweza kushoot video moja tukakusikilizia pia. Hatuwezi kupromote kwanza video yako, tunaangalia bwana kasi gani. Ukiona kasi wewe una wewe unataka kula kwa kukaa tu. Kwa hiyo kama inaweza, kama msanii yupo ambaye anasikiliza kipindi hiki sasa hivi, akimcheki Zinja, akikucheki wewe mwenyewe dadangu, basi mimi umenipata kwa wepesi kabisa kupitia.